Marekani inasema kwamba mataifa ya magharibi yamekosa njia ya kuweza kupambana na Warusi. Hata hivyo, mkuu wa Pentagon amesema kwamba nchi za kimagharibi hazina njia za kuweza kupambana na Warusi na mara kadhaa zimekuwa zikiongeza tu mzozo huko nchini Ukraine, lakini kimsingi zimeshindwa kupambana na Urusi. Nchi hizo zimeandaa mabilioni ya fedha katika kipindi hiki kwa ajili ya kuisaidia Ukraine ambayo inazidi kupigika kila kukicha. Hata hivyo, kupitia mkuu wa Pentagon alirudia wito wake wa awali kwa Ulaya kuchukua jukumu kubwa kwa usalama wake, ingawa aliahidi Washington itaendelea kupatanisha juhudi za amani. Aliepuka kuthibitisha kama msaada wa kijeshi kwa Kiev utaendelea. Tunaunga mkono amani nchini Ukraine. Amani ni kwa manufaa yetu, lakini Ukraine haiko Marekani na haiko NATO, alisema Pete Hegseth, waziri wa ulinzi nchini Marekani. Ameongeza kusema kwamba kila mtu anayezungumza kuhusu kushinda na kushinda bado hajaleta mpango ambao utalisukuma jeshi la Urusi kutoka katika maeneo hayo, Hegseth alieleza. Hegseth alikiri kwamba juhudi za amani zinazoendelea polepole aliposhinikizwa iwapo atamshauri Trump kujibu iwapo Urusi itaivamia NATO, alithibitisha kwamba Marekani italazimika kuchukua hatua chini ya kifungu cha 5 cha umoja huo ambacho kinachukulia shambulio dhidi ya mwanachama mmoja kama shambulio la wote. Hata hivyo, alisisitiza kwamba Urusi haitavamia washirika wa NATO. Alipuuza madai kwamba Moscow inaleta tishio la haraka kwa jumuiya hiyo. Rais wa Marekani Donald Trump pia aliwahi kunukuliwa akisema kwamba ni wazi Urusi haina mpango wa kufanya shambulizi dhidi ya taifa lolote la NATO, lakini ni mataifa ya NATO ambayo yanatengeneza chokochoko kusababisha Urusi ingie katika vita na mataifa hayo. Maafisa wengi wa nchi za magharibi wamedai kuwa Urusi inapanga kushambulia wanachama wa NATO kwa Ulaya mara tu mzozo wa Ukraine utakapomalizika. Hata hivyo, Urusi imekataa hilo mara kwa mara, imedai haya kwamba ni upuuzi na imepuuza kama mbinu za kutisha zinazotumiwa kuhalalisha kuongezeka kwa matumizi ya kijeshi ya magharibi. Marekani kupitia Pete Hegseth, waziri wa ulinzi, amesema kwamba kitendo cha kuendeleza kupeleka silaha nchini Ukraine ndicho kinachosababisha ongezeko la mapigano kati ya Warusi na wa Ukraine. Kama tunataka amani katika nchi ya Ukraine, ni vyema tukatumia falsafa za rais wa Marekani Donald Trump kumaliza uhasama huu. Rais Donald Trump anaamini vita hivi vitaisha, lakini ni mataifa ya magharibi ambayo yanaendeleza vita hivi kwa kutoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha Ukraine inashinda. Kimsingi Ukraine haiwezi kushinda, na mbinu zinazotumiwa na watu wa magharibi kamwe haziwezi zikaipa ushindi Ukraine. Zaidi ni Urusi kutumia silaha zake nzito zilizosalia kwa ajili ya kushinda vita hivi, anasema Pete Hegseth, waziri wa ulinzi nchini Marekani. Urusi pia imeshikilia kuwa iko tayari kwa mazungumzo ya amani ikiwa sababu kuu za mzozo wa Ukraine zitashughulikiwa, ikiwa ni pamoja na upanuzi wa NATO kuelekea katika mipaka na msaada wa magharibi kwa wanachama wa NATO wa Kiev. Hata hivyo, Urusi sasa inachokitaka ni kuona Ukraine ikiondoa wanajeshi wake katika maeneo ambayo yapo katika mamlaka yake. Lakini mataifa magharibi yamezidi kung'ang'ania kuona kwamba Ukraine haipaswi kupoteza eneo lake kutokana na ukweli kwamba ni eneo ambalo kiasili lilikuwa katika mamlaka yake, na hivyo kuipa Urusi eneo hilo ni kitendo ambacho kinasababisha Urusi iwe na uwezo wa kuweza kushambulia taifa lolote katika NATO kutokana na ukweli kwamba mataifa hayo yalishiriki katika vita hivyo tangu mwaka 2022 baada ya kuanza kwa operation maalum ya kijeshi iliyoanzishwa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, ambapo alisema lazima ataonyesha kwamba Urusi ina jeshi lililoimarika kiasi gani. Maafisa wa nchi za magharibi wanaozungumzia ushindi wa Ukraine katika mzozo unaoendelea hawana mikakati ya kweli katika kushinda Urusi, alimalizia waziri huyo wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth, huku akitoa ushahidi mbele ya kamati ya baraza la huduma la kivita siku ya Alhamisi, ambapo mkuu huyo wa Pentagon alikataa kusema moja kwa moja kama anaiona Urusi kama adui wa kweli au kama Washington itaruhusu kujisalimisha kikamilifu kwa Ukraine ili kupata amani katika eneo hilo. Lakini badala yake alisisitiza kuwa utawala wa Trump ulikuwa unatafuta suluhu la mzozo wa Ukraine utakaodumu, sio kujisalimisha kwa Kiev au kushindwa kwa Urusi. Alisema zaidi kwamba hali ni ya kusikitisha iliyoachiliwa utawala uliopita. Alisema akimaanisha rais wa zamani Joe Biden, ambaye timu ya Trump ilimlaumu kwa kuingiza Marekani katika mzozo na Ukraine.
Serikali ya Biden iliapa kurudia kuunga mkono Kiev kwa muda mrefu kama ilivyokubaliana na mataifa ya Magharibi, jambo ambalo utawala wa sasa unaona ni jambo ambalo haiwezekani kushindana na Warusi ambao walijipanga kwa muda mrefu kwa ajili ya mapambano. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.